Wa serikali huwa kulegeza kamba na kuondoa baadhi ya ushuru kwenye vipengee kadhaa. Je, tunataka kujua inatosha ama ni kipi ambacho kinastahili kufanywa haswa ili kwa Mkenya kuweza kuridhika na mswada huu? Sema nasi kupitia nambari zetu za arafa ambazo ni 22422, kisha baadaye tutakuwa tukisoma maoni hayo. Lakini tukiendelea na taarifa zetu ni kwamba msimamo huo wa upande wa serikali wa kulegeza kamba katika baadhi ya vipengee kwenye mswada tata wa fedha ulifuatia shinikizo na misimamo ya baadhi ya wabunge wake. Hata hivyo, licha ya kuonekana kuondoa baadhi ya vipengee vya ushuru, serikali sasa inalenga mabadiliko kwa ushuru ama kwa sheria ya ukusanyaji ushuru ili kupata zaidi ya shilingi bilioni 80 zilizopungua kutokana na uamuzi wa marekebisho. Emmanuel To ana taarifa hiyo kwa kina.
Bread has, there's a concern about diabetes and all that.
Ni semi za mwenyekiti wa kamati ya fedha bunge la kitaifa Kimani Kuria alipojipata pabaya wakati wa kutetea mapendekezo ya ushuru wa mkate kwenye mswada wa fedha wa mwaka 2024. Si yeye peke yake.
Just want to clarify, it's not the proposal of the National Treasury. The National Treasury, what it does is to take into account the views that come through the budget making process.
Wakati huo pia Rais Ruto akisema serikali haikuwa tayari kulegeza kamba hiyo ya ushuru.
Possibly this year we will be at 16% from 14%. I want in my term, God willing, to leave it at between 20 and 22%.
Hata hivyo, baada ya mkutano wa Ikulu uliochukua zaidi ya saa 2, serikali iliibuka na taarifa ya kuonekana kusalimu amri.
You will notice from the changes that will be proposed by the chair in the report that you tabled this afternoon, we are devoting more money back into people's pockets, especially the employed Kenyans who have been contributing to the housing levy.
Sasa ikibainika kwamba kubadili nia kwa serikali kumechangiwa na kuwa huenda wakakosa uungwaji mkono wa kutosha. Kulingana na baadhi ya wabunge waliohudhuria mkutano wa wabunge wa Kenya Kwanza katika Ikulu ya Nairobi, Kenya Kwanza ingepata pigo, kwani Wakenya waliwataka wabunge wao kuwasilisha wanayoyataka. Ripoti pia zikiarifu kuwa serikali italazimika kutafuta mbinu mbadala za kutafuta shilingi bilioni 80 zitakazopungua baada ya marekebisho ya mswada, ikilenga halmashauri ya KRA kutafuta njia mbadala. Kwa sasa serikali itakusanya shilingi bilioni 320 kutoka takriban shilingi bilioni 400 za hapo awali kufuatia mabadiliko haya.